Hi everyone, welcome to the Rauka na VOO TV Breakfast Show. Welcome, welcome, welcome. Karibuni, karibuni, karibuni. Pali pote mulipo. Welcome. Depending on where you're watching from, you could be watching on the VOO TV YouTube channel. You could be watching on the Nelson Mike Podcast YouTube channel. You could also be viewing on the Kenyan Facebook page. You could be watching from the A Collection Facebook page. You could be watching on Twitter at VOO Television. Nyinyi wote nawaambia karibu, karibu, karibu. I know it's still early. Guys, get some coffee. Kujeni hapa, karibu nyinyi, karibuni nyinyi wote. Watu wakiingia hapa, waanze kuji-introduce because today I have a very, very interesting show and I have a very interesting lineup and I have some pretty amazing, amazing news. Okay? Kwa hivyo karibuni, karibuni, karibuni pali pote mulipo. As I take my time to welcome my first special guest to the show today. Welcome, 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 welcome one, welcome all, welcome one, welcome all, welcome one, welcome all. And let me take the honor to introduce my first guest, Mamake Margaret Wairimu, and also the son. And I also understand ya kwamba tuna wageni. So give me one second as I bring Mama Ke Wairimu. Nyina Wairimu. Nasikia jogoo.
Yes.
Hello. Karibu. Nasikia kishogo. Kwani unisikii? Tunakuona.
Inawika. Hello.
Halo, halo, sikiza bila kupoteza wakati, bila kupoteza wakati.
Yes. Nakusikia. Nakuona hata.
Okay, sawa. Salimia watu tafadhali. Tukiendaga.
Okay. Habari zenu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu apokee shukrani zetu kwa mioyo yetu. Tunasifu Bwana asubuhi ya leo kwa vile Mungu ametenda mema kwa kuturejeshea mtoto wetu mikononi mwetu. Tunasema ni asanti kwa Mungu. Asanteni hata kwa maombi yenu, tunafurahi sana sisi kama jamii na majirani. Mungu amesikia maombi yetu na maombi yenu.
Nasikia hata hiyo jogoo imefurahi leo sana, imefurahi sana. Hiyo jogoo inapiga makelele ingine leo ambayo hatujazoea. Hata jogoo imefurahi ya kwamba Margaret Wairimu amefika nyumbani.
Yenyewe.
Mam, wacha nikwambie habari za jana zilitembea kwa mitandao haraka haraka. Wale ambao wanaingia hapa, tafadhali, mtu akiingia hapa unasalimia mamake Wairimu, una drop comment, unatuambia weko, uko wapi, weva nikioreka, uko wapi. Leo energy ni different. Leo nimeingia hapa na different energy. Leo hakuna kulia hapa. Leo energy ni different. Eh? Wale ambao wanaingia hapa.
Yes.
Mam, swali ambalo ningetaka uelezee watazamaji, ulisikiaje ulipomwona Wairimu jana?
Mimi nilishukuru Mungu na mpaka nilitoa machozi tu ya kushukuru Mungu. Na furaha ilinijaa kwa moyo mpaka niliinua tu mkono nikasema ni asante. Kwa maana hata wenye walikuwa wananipatia yeye, hata wao walisikia story walianza kulia, hata walitangulia kulia mbele yangu. Mimi yangu ilitoka saa ile nilimwona anaekelea bag sasa kwa conveyor ndio iangaliwe tukitoka. Ndio nilisikia roho imeinuka nikainua utukufu wa Mungu.
Wow. Again, ukiangalia kwa screen, hizi ni picha ambazo nilikuwa na postia tu kwa platform zangu pale kwa Facebook, pia kwa YouTube nilikuwa na update at the same time. Mam, wacha nikusomea comment ya Grace Ngatia ambaye anasema, "Mam hata anacheka, kuna Mungu, niko Nairobi. Mam, we are happy." Those who are joining the show today, tafadhali ukiingia hapa unaingia hapa na good news, unaingia hapa na message ya kuambia Mungu asanti. Tumekuja hapa Thanksgiving. Tumekuja hapa Thanksgiving. Mam, unanisikia? Najua screen yako imefreeze, lakini tunakusikia.
Na tunakusikia vizuri.
Okay, next question. Nataka kuna mambo machache ambayo ningetaka uelezee watazamaji. Kama tulivyojua, kama tulivyokuwa tumeelezea watu, Margaret Wairimu amekuwa nchi ya Saudia for 11 years. Nilipoanza hii kesi 3 years ago, kuna video ambayo niliweka na iliweza kusumbua watu sana. Tumefuatilia hii kesi, tumeenda, tumeingia, tumepanda milima, umeshuka milima. Mam,
Yes.
ambia watazamaji kwanza, hata before tuendelee, what happened at the airport, waelezee wasikie wao wenyewe what happened at the airport ulipofika pale mkiwa na Kamotho.
Tulipofika hapo tulikuwa tumeambiwa, nilikuwa nimeambiwa na mtu wa immigration nikifika nimpigie. Nikampigia. Sasa ile exit alikuwa ananiambia nimgojee. Alikuwa anasema hanioni, hanioni. Kwanza alikuwa ameanza kufanya tuingiwe na hofu kidogo. Na shida anasema niko hapa nje sikuoni. Niko hapa nje sikuoni. Namwambia niko hapa. Nikamwambia hebu ongea na askari hapa akuelezee pale tuko juu, tuko hapa Abs. Wakaongea na askari, akamwambia tuko na yeye hapa, kuja hapa umpate hapa. Akakuja. Sasa ndio akasema ni wewe hii. Nikamwambia tuko na hawa wawili. Sasa akatuambia ni sawa, ako pale ndani. Sasa tulikuwa tunashindwa kwa nini anatupeleka hivi hivi hivi. Sasa akasema media nitaingia na yeye ndani. Sasa niliingia nikapata Margaret kama anakula kamchele hapo, walikuwa wamempatia mchele. Kwenda kumsalimia akasema hapana. Nikamuuliza Wairimu unisalimii? Mam, mambo?
Wow.
Hapana, sikujui. Huyu simjui. Akakataa akasema hanijui, hajawahi niona. Akaambiwa huyu ni mamako, si huyu ni anti yako. Akasema hapana, huyu mimi simjui, huyu asiwadanganye, huyu si wetu. Mamangu ni mzungu, ni mweupe. Ndio sasa nikawaambia hata niko na evidence ya kuwa ni yeye ni wangu huyu.
Wow.
Nikatoa zile tiketi zake, copy na picha yake vile amevaa, alikuwa amevaa tu vile. So wakaona wakasema ni kweli.
Yeah.
So vile tuliongea nao nikawaambia ile muda amekaa huko, wengine walianza kulia hapo, ndio walihuzunika sana.
Oh my goodness.
Nikawaambia nikushukuru Mungu kwa vile mimi nimempata akiwa hai, hata vile yako sikuwa natarajia kwa hivyo, lakini nimeona mkono wa Bwana, kwa maana wamekaa na yeye hivyo, na hata ukimwangalia hivi huwezi ukasema yeye ako na kasoro mahali. Sasa kasoro yake utaisikia ile ya kuongea tu, unasikia anaenda mrama, unasikia akiulizwa kwao ni wapi, anasema ni State House.
Yeah.
State House wapi? Kwa Uhuru.
Wow.
Akaambiwa State House hii ni ya Ruto. Hapana, ni Uhuru. Kaulizwa kwao ushago, anasema bado ni State House. Alafu akaanza kusema walikuwa wanakaa na wazungu huko
Wow. Sasa ni wale Waarabu.
Ruiru, mahali kunaitwa Ruiru, Thika Road, na wao ni weupe. Alafu alikuwa amewekwa tag hapo kwa shingo, nikawaambia wamwangalie hiyo ako nayo kwa shingo.
Wow.
Akienda kuguswa atasema hii ni ya Thika Road, hii ni ya Thika Road. So hiyo tag ilikuwa na namba yangu ya simu. So akaambiwa amke sasa, tukaanza kutoka nje sasa.
Wow.
Hizo picha nilikuwa nampiga kama tumetoka hapo nje. Kufika nje, yeye kusalimiwa na bwana yangu hataki hizo story, anasema hamjui. Tukamwambia si huyu ndiye Eric? Hapana. Huyu siwajui, msidanganye hawa siwajui, mimi siwajui.
Wow.
Mimi naenda na gari yangu, na gari yangu imelipwa.
Wow.
So tukaorganize hapo, tukaita Uber. Kuita Uber akabebelezwa na hao yaingie kwa Uber ndio waende na yeye. Akasema mimi siendi mahali na hawa. Kwanza wewe huyu unaniangalia sana, wewe unaangalia simu sana, na ukiongea na hawa ujue ni mimi unaongea na mimi. Wewe kwanza wewe, alikuwa karibu anislap hivi. Akaambiwa hapana.
Wow.
Sasa akaambiwa uendi na hawa, mnaenda na hawa wengine. Sasa tukaenda kwa Uber akaingizwa. Akasema mnanipeleka wapi? Ah, tunaenda si unasema kwenyu ni State House. Akaingia wakafunga gari. Kuambiwa tuingie. Vile aliona mimi nimeingia na baba mtoto ameingia na ni wanaume. Hapana, ninyi mnataka kurape.
Wow.
You want to rape me? Hapana, akaanza kugonga dirisha karibu avuje. Dereva akatoka akafungua. Sasa vile alifungua alirukia mmoja hao wenye walikuwa anatupea yeye.
Wow.
Kwa nini mnanipeleka wapi? Tuma wapi na hawa watu? Sasa ndio akaambiwa na askari, hapana, we nitakushika. Why, unishike kwa nini na hujanilipa pesa zangu? Akatoa kiukali ingine hapo karibu awachape. Na akasema hakuna mahali anaenda. So wakabebelezwa akarudishwa ndani. Huko ndani wakatuambia sasa, tukauliza sasa, si huyu mpaka ndugu sindano ya kumtuliza juu hawezi enda hivi juu hata kwa gari anaweza angusha ashike nini steering tuanguke. Wakaniambia wacha tuone vile atafanyiwa. Akachukua maofisa wengine hapo, tukapelekwa kwa daktari wa airport. Tukaambiwa kuna mwenye anaingia mwenye kushughulikia wao vizuri. Wakatushika vizuri sana, tukaongea, wakamuongelesha, tukawapatia juice na si tulikuwa tunaona amekauka mdomo, tulikuwa na juice tulikuwa tumebeba.
Yeah.
Akapatiwa na siri, akakunywa na akakunywa, kiogeaogea hapo, tukagojea huyo. Ndio sasa huyo daktari akakuja aka-interview, tukaongea, akatuelezea hata ninyi mmefanya vizuri sasa kuja hapa, kwa sababu huyu kwenda na yeye for one ni hatari kwa nyumba, anafaa kwanza apelekwe kwa medical check up, atulizwe, aongeleshwe.
That's right.
So tulifanya hivyo, tukaambiwa sasa tulipie ambulance na ndio tupelekwe Mathari. Wakatuattend vizuri sana. Huyo daktari wa company kwanza walikuwa friendly sana, hata akitaka kwenda choo nipeleke, anampeleka. Lakini bagi yake hata vitu zake alikuwa anakaa nazo intact, hakuwa anataka kuachilia. So tukatoka hapo tukaenda mpaka Muthaiga. Tukapokewa vizuri mpaka akapelekwa kwa mahali pa kula. Tukatoka si tukarejea nyumbani. Ilikuwa saa hiyo hata sikuwa naweza kuwasiliana saa hiyo juu simu yangu ilifika mahali ikazima juu ya kupigwa nini, ikaisha moto. Niliweka moto saa ile nilitext ikafika kwa nyumba.
Yeah.
Lakini tukashukuru Mungu na juu tuliona ukuu wake na wema wake.
Wow. Mom, as we continue with the story, niko na swali ambalo ningetaka kuuliza. I mean, tumeongea lakini nataka waambie watazamaji. Hebu ambia watazamaji Wairimu alireact aje alipoona mtoto wake Kamotho?
Hakutaka kumuona. Hata saa hiyo, hata tukitoka huko hakuwa anataka kumuona. Lakini vile tulikaa kaa na yeye mpaka tukafika huko kwa hosi, hata kwa gari ndani alikuwa anakubali niguse hiyo bagi yake niisogeshe vizuri. Akaambiwa alale hapo, akalala. Tukatoka. So alikuwa anaona tu watu wanawafuata, watu wanawafuata tu. Lakini hakuna dakika ilifika akajua mtoto wake ama mimi aseme ni auntie. Akiulizwa mpaka dakika ya mwisho akasema hapana, no.
Hapana. Okay, Mom, ningetaka pia again welcome to all the viewers, welcome to the Rauka na VOO TV breakfast show. It's a miracle. The return of Margaret Wairimu from Saudi Arabia after 11 years. Here we are this morning, informing you exactly what happened at the airport. Mamake yuko hapa? Kamotho yuko hapo?
Uko hapa. Hata na majirani hapa.
I get the problem.
Okay, fanya hivi kwa sababu najua mko mpaka na majirani, lakini simu yako imehang. Tutafanya hivi, wacha mam nikutoe kwanza, alafu uingie tena, ndio watu waone ya kwamba tumekuja hapa Thanksgiving, tumekuja hapa kuambia Mungu asanti. And this is a special segment. Not only is the mother here, not only is Kamotho here, but also members from the village. Watu wa kijiji wamekuja hapa VOO TV leo hii because it's been a long journey. 11 years of waiting. I've been on this case for 3.5 years. Actually, it's 4 years now. Kwa hivyo, wacha mama nikutoe kwanza, alafu ingie tena ndio tukue na picha mzuri, sawa?
Sawa sawa.
Nataka watu waone watu wa kijiji. I'm telling you, what God has done is something so miraculous. What God has done is something so miraculous. Pauline nakuona. I can see Pauline Yams is here. It's a miracle. We thank you, Jesus. Jerry, Terry, Mungu asanti. Everyone who is here, everyone who is watching this broadcast right now, I want you to say, Asante Mungu. I want you to say, thank you, God, in the chat right now. Jasmine Murungi, let's go. Lucy Smith, Santi Jehovah, let's go. Josephat, everyone who's watching this broadcast right now. Yes, she's mentally distressed completely. Yes. Hata akumbuki mamake. Yes, and this is the most painful part. Mtoto wake Kamotho alisema hamjui, hakuwa na mtoto. But you know what? She came back home alive. Na ndio sababu nilisema hata wacha tuwachukue kwa airport tuwapeleke Mathare, instead ya kuwachukua tunawapeleka Chiromo. I pick the former any given day because we've cried enough. Let me see. I'm trying to, let me see if it's going to work out right again. Mama ana freeze. I'm a freeze kwa camera. And I want you to see the, nakwambia tumeleta mpaka watu wa kijiji wamekuja hapa kwa VOO TV. It's a celebration here at VOO TV. Keep on dropping the comments. Keep on dropping those comments. Mom, simu yako
Yes.
imekataa. Okay, fanya hivi. Hakuna wasiwasi, tutafanya hivi kwa sababu imekataa kamera, hatuwaoni. Lakini fanyeni hivi.
Oh,
Watu wacha hatuwaoni, kwani umetoa kamera?
Sijatoa.
Okay, anyway, hatuwaoni, lakini tutafanya hivi. We'll do something very unique. Show inaendelea. Watu wa kijiji waongee tafadhali, hata before niongee na Kamotho. Watu wa kijiji waongee.
Okay, sawa sawa.
Tuna
Okay, sawa. Ongea na huyu mmoja.
Habari yako?
Kohana atia.
Kwega muno. Ndĩ mwega.
Tafadhali
We wĩ mwega?
salimia watu hapa VOO TV, uwaambie unaitwa nani na uwaambie unasikiaje ya vile Wairimu wamefika nyumbani baada ya miaka 11.
Sawa. Mimi naitwa Grace Wambui na mimi ni jirani ya dada ya aunti wa Wairimu, na nimefurahi sana, nimeshukuru Mungu, hata machozi imenitoka vile huyo mtoto alikuwa hapa akiwa miaka mingi, tumekuwa na shida sana juu yake, na sasa tunashukuru Mungu sana Na tunaambia Mungu asanti, asanti, hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Mungu wa maajabu.
Yes.
Tunasema kugojea Mungu ndio mambo ile ya kawaida. Kwa vile tumemngojea na amerudisha maombi yetu, tunashukuru Mungu sana. Hata nyinyi tunamrudishia shukurani kwa vile mumefika na huyo mtoto mpaka akarudi hapa.
Amen.
Na sana sana tunashukuru kwa mtoto wetu tumeletewa akiwa uhai, hatukuletewa akiwa sanduku.
That's right. Yes.
Tunafurahi sana sana sana, hata sijui nitasema nini juu ya hiyo mambo.
That's right. That's right.
Nashukuru Mungu tu peke yake. Mungu awabariki sana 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 sana.
Wacha tuendelee as the show continues. Pauline Yams, Josephat Karogia anasema there's a God in heaven, she will be up on her feet. Arriving in Kenya alive is a miracle anyway. Jasmine Murugi saying we thank God for everything. Pauline, you can feel the joy. Nakwambia show ya leo, this is a special segment here at VOO TV. Not only is the mother here, not only is the son here, even watu wa kijiji wamekuja hapa VOO TV. Nani mwingine apatiwe simu aongee hapa tafadhali?
Ako hapa.
Halo,
Tusalimie. Hello.
halo, habari zenu?
Mzuri sana. Welcome to VOO TV.
Sisi tuko na furaha sana sana sana, tunataka kuwashukuru. In fact, we have words ya kueleza vile tunasikia mpaka hata gawa tujamuona, tunaamini Mungu ametenda, na vile tunasikia tunataka kuwashukuru kwa juhudi zenu zile mumefanya. Mungu awabariki sana.
Amen, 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 amen. Wow. Ebu elezea watazamaji kidogo, wale nyinyi, kwa sababu nyinyi watu wa kijiji, wajua mtoto hulewa na watu wa kijiji. Unamkumbukaje Wairimu akitoka nyumbani?
Kwa Wairimu namkumbuka, kama mimi niko tu jirani wa hapa karibu, saa ingine nilikuwa namwachia watoto wangu akiwa hapa kwa anti yake. Alikuwa mzuri mzuri mzuri, hata tukisikia hiyo maneno sijui tuseme aje.
Wow. Ni kweli, wacha niseme hivi ya kwamba ni jambo la huzuni. On one hand, Wairimu amerudi mentally, completely mentally distressed. Anasema akiambiwa huu ni mamake, anasema mimi simjui. Akiambiwa huu ni mtoto wake, anasema hamjui. Anasema hata mtoto wake hamjui. Tutafanya hivi. As we continue, guys, keep on dropping the comments right here on VOO TV. If you're new here, like this broadcast, share this broadcast, and also subscribe to the channel. This is a Thanksgiving segment ya kuambia Mungu asanti. And on top of that, on the day that Margaret Wairimu ameingia Kenya, something else happened yesterday at Jomo Kenyatta International Airport. All flights za kupeleka wasichana Saudi Arabia were cancelled with immediate effect. Hayo tutaendelea kuyaongelelea. Tumekuwa hapa tukilia kwamba sewage ifungwe. Tumekuwa hapa tukisema ya kwamba watu wameumia ya kutosha. Tumekuwa hapa tukisema ya kwamba watu wameuliwa ya kutosha. Dada zetu, hata watu kama Wairimu. Wairimu is a perfect example. Msichana ambaye alitoka Kenya akiwa na afya mzuri, ameingia nchi ya Saudi Arabia, ndio huyo ameanza kazi, na hapo ndipo the treatment as a slave ilianzia. 11 years, no payment, 11 years, never spoke to the son. 11 years of just fighting, fighting and fighting. Tumekuwa tukisema ya kwamba sewage ifungwe ndiyo mambo ingine irekebishwe. And on this segment, I will give you the specifics of exactly what the Kenyan Senate Passed in the Parliament. We'll look into the document, the bill, what exactly it says. Tunasema sewage ifungwe kwanza, ikuwe sanitized, alafu safari endelee baadaye. Majeneza tumechoka kuyaona, vilio za wasichana kusumbuliwa na kuchapwa na kunajisiwa, tumechoka. Kila siku simu yangu hailali, nisaidie, nisaidie. Enough is enough. And we only have two things to do, and that is fix the broken deployment system and also eliminate all rogue agents in Kenya. Guys, jana, what happened was a double miracle. Double miracle. Wairimu amerudi Kenya akiwa hai. Wacha niwaambie, hiyo ni maajabu ya Mungu.
Na the same day. Go.
Na the same day Wairimu ameingia Kenya, Saudi Arabia has been closed. Again, I will run you through the specifics of the bill passed by the Kenyan Senate. The decision was made by the Kenyan Senate. Wale ambao wanakujanga hapa kwa VOO TV, niliwaambia kwamba on the 23rd of November, the Kenyan Senate presented a motion in the Parliament. The specifics niliwaambia wale ambao wanakujanga hapa. So I will run you through the process again. But hata before tuendelee, let me remind you ya kwamba God, tunasemanga na Kikuyu, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. In other words, huwa hakimbii, hananga haraka, lakini Mungu huwa hachelewi.
Agĩrwo mokaga ihinda.
For me personally, this is my biggest victory yet. Last year, November 2021, tarehe 29, nilipresent petition kwa bunge ya Kenya with my names saying that all Kadamas Saudia must be protected in a petition that had 10 paragraphs in it. Wacha niwaambie kwamba on that day, one year ago, my petition was passed in the Parliament. Na tutafanya hivi, let me play you the clip of when my petition was accepted in the Parliament by the Parliamentary Labour Committee. Keep watching, keep sharing. Niseme tena, Ngai ndahiũhaga na Ngai ndaceragĩrwo. Huwa hana haraka, lakini kuchelewa huwa hachelewi. Let's watch this clip.
Do you have any point you want to add for all these people to hear in that document that you have just given us? We will look at it as a team, as a committee.
The point which I need you to take care of, that gentleman who has presented that submission is the gentleman who really helped one. He has been helping most of the survivors by raising even air tickets back home. So when I got that submission, I thought it wise to present it before you. Thank you.
Is he in Saudi or here?
He's in America, I think. He's not in Kenya right now.
He's in America. He's in America.
Yeah.
Okay, we will go through it. Mami, nitakupatia nafasi. Nitakupatia nafasi. Am I through with you?
Up to that point, up to now, that's what I can do. I wish to give time to other people also to give their views. Thank you.
Thank you. Thank you.
So exactly, that was a big day for me a year ago on the 29th of November, the day when my petition was passed in the parliament. Petition yangu ambayo nilisema ya kwamba haki za Kadama ziheshimiwe. We'll go through that petition as well on this segment. But wacha nianze pale. Mary Nzuki anasema sewage ifungwe. Maina anasema ifungwe kabisa. Mam, bado mko? Okay, let me bring, I think they muted their microphone. Okay, we'll bring them back in a minute. Let me ask a question kwa wale ambao wako hapa wakiwatch hii broadcast ya leo. Ni wapi, ni wangapi? If you like the idea kwamba hii Saudi imefungwa for now, until they fix the deployment system and until they get rid of all the rogue agents, tafadhali type kwa chat comment yako. I'll put that on the screen. Meanwhile, wacha nianze hapa. Wadhoivi ameinua mikono juu. I'll give you 3 minutes. We're going to run this poll. I'm going to come back here. I'm going to do something because nataka nionyeshe hiyo document ambayo the Senate ilikuwa imeshare. Yeah. This is the Kenyan Senate. I'm going to bring it here. This is VOO TV. Kumbukeni hapa hatufanyangi mambo kiwenyeji. Lydia Dunge ifungwe. Lena Segoi, we give thanks to God. Now, najua kuna watu ambao huwa na shida. Watu naambianga watu soma tafadhali. Kwa sababu kuna watu huwa anachukua, mtu anachukua jina moja alafu anaanza kupiga makelele ni kama anajua kila kitu. What we are going to do is, and give me a second, I'm going to present this document. This is exactly, kwa sababu niliwaambia hapa kwa VOO TV on the 23rd of November mwaka huu, yeah? Nilikuja hapa nikamwambia during one of my live stream shows, nikamwambia kwamba the Senate has tabled a motion in the parliament to cease all travel by Kenyan migrant workers to the Gulf states with immediate effect. I repeat, on the 22nd of on the 23rd of November, I came here and nikaambia kwamba I said, I told you guys, the Kenyan Senate has tabled the motion on the, it was put on the table to cease all travel by Kenyan migrant workers to the Gulf states with immediate effect. Now, what we're going to do is this. Alicia is here. Guten Morgen. Sie machen einen großartigen Job. Möge Gott Sie über Ihr Denken und Ihre Vorstellungskraft hinaussegnen. Alicia, vielen, vielen Dank. Nakwambia jana Mungu alitufanyia double miracle. Over 200 ladies who were at Jomo Kenyatta Airport yesterday were not allowed to board the flight. Also, that mission was controlled by the DCI and immigration officers. Jana hakuna msichana alipanda ndege kwenda Saudi Arabia. Hakuna. And I want to congratulate the Senate. Let me say this. Let me give a shout out to the Kenyan Senate. Serikali mpya, mambo inafanywa. You see, everyone here is saying ifungwe. Cecilia, Saudi ifungwe, hatuwezi kuendea hiyo hivyo, hatuwezi kuendea hivyo. Dada zetu na ndugu zetu wameumizwa sana huko. Wado hivi, agents wako wapi? Wakuja hapa. Cecilia, vielen Dank. It's called God's moment. All these are, you see, all these KBM here in America, Cecilia in Germany, Alicia also in Germany. Edward Kamau, Ifungwe, tumechoka na vifo. Kama umechoka na mambo za watu kuwa kama watu kutreatiwa kama slaves, hii kilio kila siku tumechoka hata sisi, my friend. Edward Kamau, the best Mike. Vielen Dank, welcome. We have a new government now. So allow me, what I'm going to do is, and again, because this is VOO TV, allow me, let me show you that, let's see that document. So right there, that's a document, okay? Right here. Let me see if that's going to be better. Okay, perfect. Okay, that's a perfect look. So let's do this. Najua kuna watu ambao wanakuanga na shida ya Githugu. Lusungu ni mushkila. So what I'm going to do is, as I read, I'm going to also be translating in the process. Okay. M-Shicks, furaha na vigelegele. And by the way, naona, let's do this. Okay, mkae tu hapo. Let me bring Mamake because let's do this.
Tu hapo. Let me bring mamake because let's do this.
One thing, uko na echo. Ah, okay.
One thing, uko na echo.
Ma'am,
Ah, okay.
lakini hebu
Ma'am,
Yes.
shika simu vizuri tuone watu wa vijiji hao wako hapo.
lakini hebu shika simu vizuri tuone watu wa vijiji hao wako hapo.
Sawa sawa.
Na uko na echo.
Na uko na echo.
Ndio hawa.
Kamotho.
Sawa.
Kamotho.
Ũcio etagwo Wanjambi, no Wairimu biũ nake.
Wow. Thank you.
Wow. Thank you.
Na huyu mama Lea naye ndiye alikuwa anasema alikuwa anamwachia saa ile
Okay, stop.
Okay, stop.
amekosa msichana wa kazi anamwachia mtoto.
Wow. Wow.
Wow. Wow.
Okay, tutafanya hivi. Najua kuna echo,
Okay, tutafanya hivi.
Eh.
Najua kuna echo,
lakini tutaimba kawimbo. Nataka muniimbie kaimbo kamoja. Unajua ni kaimbo ni karekodereda.
lakini tutaimba kawimbo. Nataka muniimbie kaimbo kamoja. Unajua ni kaimbo ni karekodereta.
Eh.
Ngumo na ugociro gucokerera.
Ngumo na ugociro gucokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao,
Ngumo na ũgoci gũcokerera, ngumo na ũgoci gũcokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao,
Ũtambũrũke ngumo na ũgoci gũcokerera.
Mko na echo, lakini
Mko na echo, lakini
Eh,
nipatie Kamotho.
nipatie Kamotho.
Sawa. Ndiye huyu hapa. Ndiye huyo hapo. Leo unaona hata anatabasamu. He's smiling.
Ongea.
Ongea.
Ongea bro.
Ongea bro.
Sahii hata nashindwa niseme nini juu mi nilifurahia jana, juu venye niliona mum nilifurahia hata kama hakunijua. Nishukuru Mungu juu alikuja venye alikuwa, hakuwa na mahali ati hata anashikiliwa kutembea, alikuwa sawa. Pia nashukuru Mungu juu ampe gift of life, amemweka hizo siku zote, tumeona ana.
Oi, simu imehang. Okay, don't worry about it.
Hii tunang'ang'ana nayo. So I'll bring them out of the studio. Let's look at the comments. So Esther Njiko, nimecheki, nimeona comment yako, wamefunga, but Nelson, mjue kuna wakati walikuwa wanapitisha wasichana kwa mipaka, so people should be careful. Yeah, kama wataenda kupitisha watu kule Kampala ama through Khartoum ama through Burundi ama I don't care. I don't care. Fact is, the Senate passed these regulations. So allow me to do the following. So let's go back to the document. I'm going back and forth. Familia ya Margaret Wairimu, mmewaona, and then I will also keep on running you on this topic, vile Saudi Arabia imefungwa. Now, let's bring this thing back here. Boom. Perfect. Okay. Maybe we can make it bigger. Can we make it bigger? Okay. That's a document. Guys, are you ready? This is what the Senate passed in the Parliament. This is what they had drafted for you guys. The article says, now therefore, the Senate resolves that the Ministries of Interior and National Administration, Labor and Social Protection, Foreign Affairs and Diaspora Affairs, Immigration Department, the National Employment, the Kenya Private Employment Agencies, KAPEA, cease all travel by Kenyan migrant workers to the Gulf states with immediate effect until, now pay attention, these are the reasons that were given by the Kenyan Senate why travel by Kenyan migrant workers to Gulf states must be ceased. Number one, the Ministry of Labor and Social Protection amends the National Labor Migration Framework Policy to address labor exploitation management. The Ministry of Labor and Social Protection and the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs adopt, ratify the multilateral declarations relating to the protection of workers. Can you please, hebu andikeni hapo kwa comment, andikeni kwa chat, protection of workers, such as International Labour Organization, ILO, Domestic Workers Convention, 2011, number 189, and the Private Employment Agencies Convention, 1977, number 181. The establishment of functional overseas labor offices for the administration and enforcement of the Ministry of Labor and Social Protection policies for migrant workers. A review of the bilateral agreement. Hapa ndipo mambo inakuanga. A review of the bilateral agreement between, give me 1 second, between the government of Kenya and the Kingdom of Saudi Arabia by the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs to adequately address identified gaps and emerging issues. Also, that there are established safe houses to serve as central hubs of welfare and assistance to migrant workers, and temporary shelters for overseas Kenyans in distress. And then the last point, until any Kenyan in distress, and in particular, Helen Kemunto, is rescued and brought back to Kenya from Riyadh, Saudi Arabia. Now, guys, bring all your minds here. And I want all of you to focus. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Okay, let me bring back Kamotho.
Bring all your minds here. And I want all of you to focus.
Kamotho. Najua mko na echo.
Kujeni hapa.
Okay. Again, I'm going to keep on going back and forth because they have connection problems. And by the way, kumbukeni ya kwamba Kamotho and the family, they are going to the minister, they are going to the Saudi embassy today, right now. After I interview Said, wanaenda embassy. You know why they have to go to the embassy? Because Margaret Wairimu was not paid for 11 years. The only deposit that was made to the family between 2012 and 2020 was exactly 9,000 shillings. After that, two other deposits were made. Miaka 11, Margaret Wairimu amelipwa tu 271,000 Kenya shillings. If you calculate how much she is supposed to be compensated, we are looking at 3 million shillings only for the salary plus the damage. Edward Kamau, yes. Fanya hivi, Edward, fanya hivi, just look on my screen. That's the VOO TV WhatsApp number. Send me a WhatsApp message on that number, and then I'll get you the number for the family. Okay, Mike, give me the number for the mom. I will visit them once I get to Kenya, and I would like to help Kamotho. Hii inaitwa VOO TV. God is not done with. I told you guys, mtaona ile maajabu Mungu ataendelea kufanya kwa hii platform, mtashangaa. So thank you very much, Watoithi. Good job. Good job. So can we go back to the document? Now, by the way, allow me to say ya kwamba nilikuwa natumiwa, kuna watu ambao walikuwa wananitumia messages vile wamekwama airport jana. Yes. Jana hakuna kadama alipanda ndege kwenda Saudi Arabia. The Senate is outlining or has clearly outlined the conditions for the travel to be opened up again. Nyinyi ambao mko Saudia, by the way, this is none of your business. Nyinyi mko Saudia. And even mjue hata wale ambao mko Saudia sahii bado people are still crying kwa inbox. Msaidiwe. Those who are working in Saudi Arabia, you just keep on doing your job. This is none, this right here, this is none of your business here. Hii haiwahusu. Sababu napatanga tu, oh, na sisi tuko huku tutafanya nini sijui nini nini. No. This has not, listen, that's why I tell you guys, you read, unasoma, my friend. Si kusoma tu kumefungwa, alafu unaenda kupayuka TikTok. And you have no idea what you're talking about. And you have no idea what you're talking about. You haven't read the bill. You haven't checked the condition that the Senate has put across. This is the number one, understand, this is the Kenyan Senate. They make the laws. Number two, this is the parliament. This is the highest institution in the country that passes all laws. Serikali mpya, mambo mpya. Tuhamwe. So I wanna be very, very, very careful. Sorry. I want you to be very, very careful. Ya kwamba, if you're here, na unasikia yale ambayo nawasomea hapa, na yale ambayo nasema hapa, take that information, you can share, Na ukipata mtu ambaye anapatiana inappropriate information, unamwambia akakware, nyamaza. Yes, imefungwa, sewage imefungwa with conditions. Josephine Mora, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Lakini trust you me, of course kuna watu ambao wanasema, oh, mbona anafunga ni nini, mwanze kupiga, mwanze kupayuka. I know that. Listen man, I've been through this. I know, okay, I know this. You can make, not every decision is meant to make everyone happy. Si ndio? Sio kila mtu anakaa chini anafikiria kama kuna mzazi ambaye anaamka asubuhi anaangalia kaburi na mtoto wake. Kesi ya Margaret Wairimu is a perfect example. Hata usiende mbali. Kesi ya Beatrice Waruguru is a perfect example. Kesi ya Maximilian ambaye, all these people, they are all in the graveyards. Tumezika Adronica Kitui juzi. Si ndio? Si ndio? Who am I talking to? Who am I talking to? So the key things I want to touch on is what they spoke about. They are the three key things that the Senate mentioned here is A review of the bilateral agreement between the government of Kenya and the Kingdom of Saudi Arabia by the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs to adequately address identified gaps and emerging issues. Okay, so let me do this. Let me come back here. I'm gonna come back here. So your part you may get. Your part you may get. Welcome to class. Welcome to class. Okay. This is, I'm presenting a legislation. And nirudie. Kuna watu watapayuka huko TikTok, wakapayuke, they, you know, these microwave statements. People want to just like, they, kuna mtu, I'm 1,000% sure after I made my post yesterday, some of my post was watu walichukua screenshot, wame create TikToks, which is fine, which is good. Zimewekwa gospel music, which is fine. But the key thing is for you to understand which conditions is the Senate putting across. And that's why this bill, sorry, I have to be careful with you, Chen. No, don't know. So this one here, yeah. This bill right here, it clearly states, cease all travel by Kenyan migrant workers to the Gulf states with immediate effect until Tuhamwe. Are we together? Are we together? Thank you, Pauline. Kujia hug. Kujia hug. So the three key things: the bilateral agreement between the government of Kenya and the Kingdom of Saudi Arabia. Number two, that there are, until there are established safe houses. So let's do this. I want you guys to help me here. Can you help me here? Munisaidie? This is VOO TV. I do this is grown man YouTube. Isi la kutafuna tafuna. So andikeni, the viewers, andikeni. Number A, write A, bilateral agreement review.
Write that in the chat right now. Reason number one, bilateral agreement review. Because what they've done is they've identified the gaps in the agreement. Kama vile the Philippines did. Wali boycott Saudia, they banned Saudia, they went back on the table, they drafted a fresh MOU, Memorandum of Understanding, between both countries. And now the Philippines have started again to export domestic workers to the Kingdom of Saudi Arabia. So the same thing should happen here. Now, the bilateral agreement between the governments, one of the key things that it also includes is mambo za salary. Okay? And let me tell you something. I'm the only Kenyan citizen who has a petition in the parliament. I am the only person, citizen, mwananchi. Name one, name any other person who has a petition in the parliament, passed in the parliament, calling for the protection of Kadamas in Saudi Arabia. Hakuna mwingine. Hao wengine kupiga tu makelele. And if you guys are wondering, people keep on wondering why is VOO TV growing, becoming more powerful, becoming more stronger every single day? I've been here for 7 years. God does not prepare you for overnight, my friend. Thank you. Can we go with Wathoithi? I've seen that. So point number one, the bilateral agreement. Number two, and hey guys, don't listen. Tumekuja hapa kazi, si tumekuja hapa kutazama. This is not just hapa si mongetho. Guys, come on, man. Like, do you know why? Do you know why when I tell you right in the chat, I reflect that I put that kwa screen, ndio mtu mwingine pia, kuna mtu pengine hajabarikiwa na hii mambo, aelewi hii mambo vizuri. So maybe at least they can see that we are helping each other. Number two, mambo za safe houses. So Wathoithi, you're in my team. Right, number two, until there are established safe houses. Hii mambo ya safe house, it's in my petition. I mentioned mambo za safe house in my petition. Me, my focus in my petition that was passed in the parliament on the 29th of November last year, I focused on two things: safety, actually three things: safety, protection, and salary. Nilimention mambo kama, for example, mtu kujiwekea passport, that's common sense. Mtu kujiwekea ikama, that's common sense. Until safe houses are established, the Kenyan Senate now has passed that in the parliament. And also be very careful because I know VOO TV, there are other YouTubers who come here and they are screen recording and they pick up information, then they go, they cook it and they chop it up and do whatever, whatever, whatever. Hey, make sure what you report is right. Usiende huko kuripoti mambo za ujinga. Be accurate. You see this right here? I'm reading the specifics of this document by the Kenyan Senate. Is right here. So, bilateral agreement, safe houses are established, and the other point, and this is a very, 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 na munisikize kwa makini, this hii nitaisoma mara 10 if I have to.
They are saying cease all travel by Kenyan migrant workers with immediate effect until, drum rolls, any Kenyan in distress, and in particular, Helen Kemunto, is rescued and brought back to Kenya from Riyadh, Saudi Arabia. Okay. This point right here, hii point ya mwisho, hii number 6, this one right here, number 6, hiyo ndio imebeba uhondo. Yeah. Senate inawaambia, inasema kinagaubaga ifungwe until kila Mkenya ambaye anapitia changamoto Saudia. Now wame mention an example of one particular victim, Helen Kemunto. Wamerudishwa Kenya. Kalas. When I saw that, I was like, woo, okay. Kweli kuna Mungu mbinguni. Ati we are having this conversation. Again, kwa sababu ja kuna watu Nelson alisema, Nelson wa VOO TV alisema, Gakware. The Senate has spoken. The Kenyan Senate has spoken. Yes, I have my petition which was passed last year. This is what the Kenyan Senate presented. Na jana kuna ndege ilitoka na wasichana. People were texting. I've received like about, I would say about 12 communications, kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa. Kuna communications nimeona, communications za agents ambazo walikuwa na wasichana wao. Kuna communications zingine ambazo nimeona between family members, all that kind of stuff. Na of course kuna wale ambao pia waliniandikia directly wakiniambia, "Hey Nelson, Mungu aitwe Mungu." I repeat, hii si Nerethoni. Yeah, because it's easy to put it like, "Oh, Nelson alisema." Mm-mm. I'm telling you, I'm the messenger. This is what was passed in the parliament by the parliament. This is the Kenyan Senate. So if you have any questions and if you have any queries, please reach out to the Kenyan Senate. Now, do we have any questions? Kuna mtu amesikia kitu ambacho hajaelewa, uliza, nitakujibu, nitakuelezea. I'll take my time because I come here to educate as well. But as you are fixing, thinking of your questions, the document is right here. I'll play that video clip again. Muskie. This was on the 29th of November last year when my petition was passed in the parliament. And 1 year, exactly 1 year later, the miracle has happened. Nilikuwa na post mambo za sewage ifungwe. No one has done the kind of work that I've done here. As a private citizen, I don't work for the government. I'm not employed by the government.
Na mjue Mungu ni Mungu. Even yesterday, thank you, Ruth, I'll put your comment on the screen in a minute. Yesterday, I received a message from the Kenyan police in Naivasha. Really, VOO TV. Did I ever think that one day I'm going to be getting phone calls and messages from the police officers asking me to help them with solving some of the crisis members of Saudi? Let me give a shout out to Inspector Joy. And this was the message. Hi, my name is Joy, a police officer based here in Naivasha. I'm here with a client. She is saying her sister in Saudi Arabia is in Saudi Arabia, but they want her back home. Kindly assist. And to conduct communication, and I have the names of the victim. The victim is Evin Analo Sadia. I never thought that one day I'll wake up and I'll be communicating, getting messages. These are police officers asking me, hey, can you help us in this case or to address this issue? It's happening. It's happening. It's happening now. Thank you. I've sacrificed everything in my life. But here we are singing a song of victory. Let me bring back the family. We'll be going. Okay. Hello? Kamotho.
Hello.
Yeah.
Okay. Okay, mom. Okay, nipatie Kamotho. Okay. So Kamotho, mama alikam, ulikuwa unaongea unafilaje sahi?
Sahii nasikia niko poa, nimefurahia amekuja. Juu hata sahii najua ako place poa, mahali anaangalia poa.
Yeah.
Nashukuru Mungu juu ya venye amekuja.
Sawa.
Hata watu wenye wamecooperate, asanteni sana.
Man, Kamotho, unajua kuna kitu ulituambia kwa interview ya kwanza, ulisema najua hata hizi nikumbuka. Ulikuwa umesema hivyo hata before mama kuja. So alipofika hakuwa na kukumbuka, akasema sikumbuki hata huyu simjui.
Yeah. Yeah.
How did you feel? How did you feel at the aliposema hivyo ulisikiaje kwanza?
Nilisikia vibaya mpaka nililia. Hata sikuwa na nguvu hata ya kutembea. Nilikuwa nasikia tu. Alafu alisema yani jui mbele ya watu. Sasa nilisikia ka hiyo kitu iliniingia sana.
Lakini hey bro, mama amekuja akiwa mzima. Atapona bro.
Yeah. Yeah, atapona.
Wacha nikwambie Kamotho, kuna Mungu mbinguni bro. Kani mama amerudi hiyo miaka yote.
Amerudi.
Sasa tafanya hivi, kuna mtu, wacha nikwambie, niko na my friend hapa amesema atakusaidia.
Yeah.
Ako Germany.
Yeah, asante.
Hata wacha ngoja kidogo ngoja amesema I want to stand, ngoja kidogo.
Amen.
Amecomment na ameniandikia.
Yeah, nimekuandikia Mike.
Bro,
Ni aje?
Hebu ongea mazee, hebu ongea na Kamotho, tuko naye hapa.
Okay. Kamotho.
Okay, network imepotea lakini ongea, ongea bro, endelea. Watarudi tena.
Yeah. Nimesikia story, niko Germany.
Yeah. Yeah.
Na nina land any time tarehe 9 this month.
Ah, okay. Unaishia Kenya.
Naingia Kenya tarehe 9.
Ah, poa poa bro, poa poa. So vile nitafanya, nitakusukumia, yes, nitakupatia namba yao ya simu.
Wewe nipatie namba yao ya simu. At least niongee na huyo kijana.
Yes man.
Nione venye naweza mhelp.
Wow.
Na tuone venye tunaweza msaidia hata kama ni hiyo masomo ama vitu zingine. Hizo 3M wacha wakae nazo. Kuna Mungu.
Ooh.
Kuna Mungu.
Bro, hebu rudia tena watu wasikie. Umesema wakae nazo.
Yeah, hizo 3 million wacha wakae nazo.
Wakae nazo.
Ni pesa za upuzi, za ushetani. Unajua the future and the life of somebody coming back. Yeah?
Wow. Mazee, tafanya hivi.
Kamotho.
Kama we nimorire matina network.
Nimorire.
Vile unajua tunapigana na network, but by the way, wanaishia embassy sahi, wanaenda kwa wanaishia Saudi embassy.
Okay.
Comments from Madhoidi. I know you're also watching, but kuna comment ya Madhoidi hapa anasema, Edward Kamau, may God bless you abundantly in Jesus' name. And
Nina watch. Nina watch juu leo si uko job.
thank you, man. Yeah.
Leo si uko job, niko na free leo, huku ni holiday kidogo.
Yeah.
So nikaamka mapema nikasema let me watch this one because I was just following the story of that lady.
Wow. Actually, Tabotige, wait, I think I think network imerudi tena kwao.
Na mimi I appreciate.
Let's see if it's going to work.
Okay.
Kamotho, mwanisikia? Okay, naelewanga. Lakini tunang'ang'ana na hii network, ikitoka mambo, kazi ni mingi. So hey, kazi ni mingi.
Kazi ni mingi. Mimi hata nilikuwa nimejam sana, nilikuwa nasema kwani hakuna commandos Kenya waingie huko waende wachafue. Hii maneno ya kumaliza wasichana wetu inanibo.
Man.
Unaona?
Kushinda hapa ujinga.
I was even thinking of taking a flight, nichukue ndege nipitie huko niingie niende, hata kama ni kamoja tu nitamaliza tu nimalize nitoke niende. You know, it's really stressed up.
Man, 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 man. Lakini jambo Mungu ametenda bro, kwa sababu watu tumewachilia sana. Serikali mpya, let's honestly, let's honor the pia serikali ya Ruto.
Yeah.
Inaonekana watu they are moving.
Yeah, Ruto is doing a great job and I appreciate them because we always follow them from here.
Yes, yes.
And I see the opportunity of us also doing some other things.
That's right.
I think also we should be doing exports from here because those are the things that we never got that grant
Yes, that's right.
as Kenyans here in Europe.
That's right.
Unaona?
That's right.
So let's first start with bringing those people back home.
That's right.
Then from there, we're going to have another channel whereby we're going to pressure this government to give us a good atmosphere condition to do everything that we need to do as business, because I'm also a business person.
Yeah. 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 Now, the good thing, there's one thing that because as I keep on highlighting this issue of Saudi kufungwa, note the clause. Let me bring this thing again to the viewers hapa kwa screen. Ndio, again, I want us to touch on that kwa sababu hiyo kwanza kwangu hiyo ndio muhimu, muhimu sana. The Senate ikisema ya kwamba cease all travel until any Kenyan in distress is brought back to Kenya.
Yeah.
Maoni yako?
On the other side, I would just say, right now, kuna new law here in Germany, and they are looking for workers.
Yeah.
And there's a good atmosphere to work here in Germany.
Oh, really? Oh, yeah, absolutely.
Why is it only Saudi Arabia? Why Lebanon, Saudi Arabia? Eh? Why that? Why don't people just concentrate in a country here?
You know what
And me, I'm happy ati wamefunga.
You know what they should do?
Wacha wafunge ndivyo kuwe na opportunity ingine, hao watu wakuje Europe.
That's right.
You run, utasoma, utakuwa na experience and you'll be respected as long as you take the culture.
Yeah. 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 Yeah.
Hmm?
Yeah. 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 Edu, Kwanza, like for example, like I can actually speak from a German perspective. Like in Germany, what they do is like ukienda, they have what we call the Ausbildungssystem, whereby as you are going to school, you're learning a skill, and they actually pay you as you're learning a new skill at the same time.
Yeah,
The Kenyan government should more focus on building relationships with Europe, America, in terms of in that should be the focus.
exactly. Exactly. Not, I don't know about America.
Yeah. I mean, oh,
You better know about America because it's very much difficult in America.
yeah.
But yesterday there was an agreement between India and Germany for workers to come from India to come to Germany.
Mm-hmm. Mm-hmm. Really?
Yeah, yesterday. You can check in the YouTube. You will see. There was an agreement.
Are they doing both skilled and unskilled, or it's only skilled labor?
Exactly. Both. Because in the airport, we're having shortages of the people in the airport.
Wow. Yes.
Nowadays, we are taking more than 4 hours to be checked in because there are people who are not working. Kuna shortages ya watu.
Wow.
Kuna trains.
Yes. Yes.
Trains zinakuwa delayed kwa sababu hakuna watu wa kupeleka. Kuna conduct au makondakta.
Wow. Yeah.
They are not even enough. The Germans themselves don't want to work.
Yeah. Ah, absolutely. Because they are comfortable.
Why can't the Kenyan government, na kwa sababu wako na good relationship, why don't they just come here and make that agreement between them?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wachane na maneno ya Saudia. Even that money they give in Saudia is nothing.
That's right. Peanuts, $200, bro. Fanya kazi kama punda.
Shit. That's shit money. Here you are getting only 8 hours work and you're getting maybe €10 minimum wage per hour.
Talk to them.
Huh?
Let them watch. Ebu ongea, Edu, ebu ongea ndio wasikie. You know, if I say some stuff I talk about, they might say, oh yeah, you bragging about money, whatever. Ebu talk to them, ebu ambie how you feel as a Kenyan in Europe.
I'm telling them, I have heard about you commenting about Saudi Arabia and other places and the amount of money they are being paid. That is bullshit. You come here, you work for €10 per hour. €10 saizi ina change na 124.
Talk
124. That is the exchange rate.
per hour.
You are supposed only to work 8 hours. You're not even allowed to work more than 10 hours. It's not allowed.
That's right.
It's not allowed.
That's right.
So, calculate yourself. You come here, hata kama utakuja uandikwe kazi ya kuclean ama ya kufanya kazi ya kupeleka hizo ma Straßenbahn na U-Bahn na vitu zingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
You get a good amount of money. You know?
Edu, talk. Mm.
Then from there, they teach you because these people, they want you to learn.
That's right.
I've helped so many Eritreans. I've helped so many Kenyans.
That's right.
And for you to get even papers here, it's easy to get. Now they change even the law. You can have 5 years to stay here and you get your nationality.
Yeah. I mean, actually, I was given after being a student in Germany, after 7 years, I woke up and nilipata barua kwa mailbox. We're inviting you to get a German passport. So now
Mimi nimekaa.
it's 5 years. Wow.
For me, I don't want a German passport because even I don't take it.
Yeah.
I'm proud to be a Kenyan. I don't want to go to America.
Yeah.
I don't want to.
Hey, Baba, Buddha, me, I took it. I took it.
You know, I don't want.
Yeah. Yeah.
Because I have assets in Kenya and I don't want to lose them.
Yeah.
And because you don't have a dual citizenship.
Yeah.
But once you get unbefisted, you are enough like a German himself.
Yeah. That's right.
Right now, I operate my own shop. I have my own shop and I'm still being employed.
Talk to them.
I do two jobs.
Talk to them.
And I come Kenya 3 times in a year.
Talk to them.
3 times in a year. This time I'm coming, I'm going to be there for 6 months. And my shop is going to still operate.
Talk to them.
So I don't know why you people are suffering going to Saudi Arabia for bullshit.
Rĩu rũgano rũu nĩ rwarema nginya kuma kanua.
Edu, Goja.
But the other side, Should talk to these Kenyan girls. These Kenyan girls walituma mpaka au pair hapa hivi. You can remember the au pair.
That's right.
It was closed by the German themselves.
Edu, fanya hivi.
Because what they come to do here.
Edu, before naona fanya hivi.
Yeah.
Kamotho yuko hapa na mama yuko hapa. Ebu ambie vile umesema hapa kwa show tafadhali, wako hapa wanasikia.
Kamotho and Mom, I just want to have your number. I just want to come and sit down with you guys and talk. I want to encourage you.
Yes.
You Kamotho especially, kwa sababu you are the boy, to help your mother out in future. Kwa sababu najua atakuwa poa. In God's name, he's going to be okay.
Amen.
I just need to come and talk to you, encourage you and try to show you the way through. Mimi nitakushika kama baba yako, nitakushika mkono, I will try to guide you away through.
That's right.
Ukimaliza form 4, there are ways for you to come here and continue the education. Kama unataka futa, utaingia. Ukitaka anything, utaingia. This is a land of opportunity.
Wow.
Eh? It's a land whereby they don't even recognize slaves.
Wow.
As long as you know the language and your culture, the culture of this land, you have taken it to yourself. You have opportunities to do anything that you need to do. Don't think about Saudi Arabia. Don't think about Dubai. Don't think about all the other bullshit things.
That
The only thing that can help you is for you to come only to Europe. And that's why I always ask anybody, kujeni Europe, mkitoka Europe mkikuja Kenya, mtaona a different life and mentality.
Edu, ngoja kidogo. Kamotho, ebu ambia uncle uko unaenda unaingia form nini?
Kama unaingia form
Anaingia form 3.
3.
Yeah, anaingia form 3 next year.
You only have 1 year.
Yeah.
1 year.
Yeah.
We soma, maliza hiyo 1 year.
Ni naenda form, niko form 2 naenda form 3.
Have certificate ya Kenya is very much okay. After that, I will look, we are going to have contact. Jumi nitakuja, nitawatembelea, Christmas nitawaletea. Nikae na mama yako chini niongee naye, kwa sababu this time what the mother wants is just talking and encouragement. Then from form 4, najua Mike anajua maneno ya Germany. We just need to have this internship of students.
Yeah. Yeah.
I just apply student colleague for you. Ukipasi vizuri student colleague, ukuje ukae kwangu nikupeleke, nikuoneshe barabara, uende usaidie shosho, usaidie mami, maneno iendelee.
That's right.
Eh?
Wow.
So mimi kitu yenye nimeona kwako ni ati hata kama mama alienda, you have grown up to be a very good boy.
That's right, man.
Disciplined. So shosho amekupeleka vizuri, and that's what I want to come and congratulate you for.
Wow, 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 wow.
Na hiyo ndio inanifurahisha sana kukuona ati umekuwa kijana mzuri, au kuwa na depression and you're okay, and I thank mom for that. Mom, you're just like my mom, and thank you for this, taking your daughter back and helping that kid until where he is. Na kila kitu itakuwa poa. Au come, nitakuja, tutakaa na nyinyi chini, nitapatiwa namba yako, nitakupigia anytime kuanzia next week, nitakuja, nitakuona and we'll sit down and we'll talk more.
Wow. This is my brother Edward Kamau, who I'm talking to. He's in Germany.
Yeah.
I'm hosting him here for the first time. Kama vile umesikia, he has volunteered. He has said, I will hold Kamotho as my own child.
Nisikia.
He has said he is going to help Kamotho. He's going to make sure that he finishes his education. Nakwambia Mungu amefanya miracles.
Yeah.
Mungu anaendelea kufanya miracles hapa.
Kamotho, ujue I'm not your uncle, but I'm your brother.
Mm. That's right.
So nitakushika kama ndugu yangu ule mdogo,
Amen.
That's right.
and I take you through to higher life. Okay?
That's right. Man, you know what, bro?
So wewe kitu yenye unataka na kufanya, ombea tu mama. Yeah.
You know what, bro? I know one day tutakuja hapa tuimbe hiyo wimbo tumeimba hapa. Tumeimba hiyo ndio wimbo yangu. Gumona goshi goshokerere. Leo Mungu ametenda.
Ametenda. Na mimi nime appreciate sana na nimefurahi sana. I was following when you said that he lost, ati amepotelea airport. Unawezaje potelea airport mtu mzima? Unashika. So Those are the things which are supposed to be there. And when I go to Kenya, I'm going also to do a petition. I will try my level best. Mimi sina nini, sina TV, but with you, once I'm with you around, I'll try to get some guidance from you.
Yes.
And we're gonna do it.
I'm here. I'm here, bro.
We're gonna do it.
Man, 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 man. Nakwambia ile furaha iko hapa, hata nitafanya hivi. Kaa hapo, kaa hapo tu, kaa hapo tu, Edu, before uende. Kwa sababu hapa niko na watu wa andũ a itũra, ũkai haha.
Right, what are you?
Mweko. Mekwa atumia, ngiro ndiĩkũ. Nataka niimbie kaimbo kengine kamoja ka kigosho, kale mnataka muimbe.
Na timu yake wenye wana
Inai kage kamwe. Ĩno nĩ VOO TV. Mũkwenda karĩkũ, mam?
Niĩ nĩngwenda nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, irio ciakwa iria
Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Hey! Kigosho session hapa VOO TV asubuhi ya leo.
Ngwende mũno na
For bringing one life soul back to Kenya. Si masanduku.
Yes, my brother, my brother, my brother. Nakwambia leo tumekuwa ni Thanksgiving, kigosho, kila kitu. Na leo niko na
Hata tumesahau maneno ya hiyo mazishi zingine zote.
Hata tumesahau. Nakwambia huku niko na, you know, my shosho was a Girodi member. Kiama gĩa Girodi gĩ gũkũ mainĩte kũina. Man, nani kama Mungu. And by the way, let me tell all the viewers that after this broadcast, the family will be going to the embassy of Saudi Arabia to go and finish some paperwork that is supposed to be done. My brother Edward Kamau, thank you very much. Thank you very much. Mungu akubariki, Mungu akuinue all the way in Germany. Oh, let me see comments ni mingi hapa. Ruth Wangari, watu hivi, Joyce Valeria, Miss Independent, nakwambia huku, nakwambia mambo ni mingi. Yvonne Mirimo, sewage ifungwe. Joyce Valeria, Mungu ni mwaminifu kweli. Like we always say, magic only happens at VOO TV. What we've seen, what the world has seen, is what God can do if you put God first. Like I always say, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. He's never in a hurry, but he's never late. All you have to do is trust God in everything you do. And for me personally, this is my biggest testimony yet here on VOO TV.
Amen.
Wacha nikwambie, mamake Wairimu
Amesmile.
amesmile leo. Nginya Nairobi ndamiona. Nĩ magego gũtarĩ burasa.
Meno iko lakini sasa itawekwa.
Mom. Wacha nikwambie, there's something,
Na huyu wengine ifuate.
Wacha niambie watazamaji, hata mkiona hapa tukicheka hivi. Wacha niambie, zile mara ni mara ngapi tumeongea na mamake hii kesi tukishughulikia na kuongea na kufanywa twende. Nimeona, but I've seen a woman whose faith in God is so strong.
Sure.
I've seen a woman who never gave up.
Yeah.
I've seen a mother who never gave up. Nyinyi ambao mko huko watching this show today, wacha testimony ya Kamotho. Kamotho amelia hapa dunia mzima ikalia. Edu, uliona hiyo video?
Niliona hiyo video. Hiyo ni hurt sana. It hurted me. And right now he is smiling. Kamotho is the hero.
Na ako hapa akismile.
If there is a hero, it's Kamotho.
Eh?
You are a hero.
Eh?
Yeah. Kamotho is the hero. Yeah. Kamotho umechukua Kenya mzima.
Eh? Eh?
Yeah. Kamotho, you cried and today you are laughing.
Unbelievable. He's smiling today.
Exactly. Kamotho, cheers.
Yes.
You are the best. And I know you're going to be somebody.
Gwakia.
You're going to be a very good somebody. Trust me.
So guys, unatoweka Eduka hapo, mam uko hapo, tweke atiriri,
Yeah.
turike na kage kamwe kengine kamoja muhande kage kamwe karwimbo tutanakirikia show ya
Eh.
Gakigoco.
umuthi gakigoco.
Eni.
Back to you.
Kamotho no kwanjĩrĩria. Kamotho, we nĩ wakwanjĩrĩria karwĩmbo.
Kamotho,
Kwa kuwa wewe yu mwema, kwa kuwa wewe yu mwema, tunakuabudu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema, tunakuinua kwa kuwa wewe, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
wacha niwaambie hii kwaya ya Girodi, you are hired from today. You'll be coming here every morning tukagosha. This is the VOO TV Kigosho team. So guys, thank you, thank you very much. Thank you very much, man. All I can say is there's God in heaven. May God bless you. May God uplift you. May God prosper you. Mungu ameshuka na ameshuka na jeshi yake yote. We've witnessed a triple miracle.
Ameshuka. Ameshuka.
Margaret Wairimu amerudi nyumbani, sewage imefungwa na Senate ya Kenya. And last but not the least, my brother Edward Kamau from Germany coming here and saying, nitashika Kamotho mkono, nitamuelimisha, nitamshikilia like my younger brother. Nani kama Mungu? Guys, listen, I gotta go. I gotta go. I gotta go. Mom, all the best. Mwiharirie, mugithie embassy. We'll keep on updating the people, okay?
Yes. Yes.
Amen.
I, bro, Edu, will talk.
Okay.
Nitakutumia number. Have a nice one.
Sawa sawa, asante.
To all the viewers, let me finish this broadcast today with my legendary speech, the day when my petition was accepted in the parliament last year. Mungu amekuja na Mungu ametenda. VOO TV, huduma kwa wote. I'm your host, Nelson Michael Muriuki, saying goodbye, saying auf Wiedersehen, saying nituonane, saying nĩ kwega, maũndũ magĩrĩte mũno.
Auf Wiedersehen. Amen.
Have a nice one. Good night.
Tuna
Do you have any point you want to add for all these people to hear in that document that you have just given us?
ni kwega kama kwa Ngai eli kudumu kwa kuishi kwa Mungu.
We will look at it as a team, as a committee.
The point which I need you to take care of, that gentleman who has presented that submission, Is the gentleman who really helped one. He has been helping most of the survivors by raising even air tickets back home. So when I got that submission, I thought it wise to present it before you.
Is he in Saudi or here?
He's in America, I think. He's not in Kenya right now.
He's in America?
Yeah.
Okay, we will go through it. Mami, nitakupatia nafasi. Nitakupatia nafasi.
Up to that point, up to now, that's what I can do. I wish to give time to other people also to give their views. Thank you.
Thank you.